Alikuwa ameshika simu ya King, alikuwa anatafuta matusi akapata.
Namuentertain. Pack your things and leave my house. Pack your things and leave.
Ukinunua chana dwaro tich.
Pack! Pack! Sio mwenye anataka umfinye.
Huwezi guza simu ukose kitu, huwezi kosa kitu.
Pack your things!
Iko na kuko.
Agoni koke oda.
Yes.
Aluongi security.
Wait.
Wewe blogger mdaku una adabu, unakuja
Toka kwangu.
Stop this.
kunifollow ndio ukuje huku unirekodi.
Toka!
Dongi chana
Nimesema toka.
Hivyo tu ndio
wait tich biseka.
Imagine ng'ama idwa ng'otho.
nimekunyorosha block. Jaribu nirekodi mnitoe kwa yangu na huko.
Mano idwa kwali. You don't understand?
Donga bani.
Niliwaambia bloggers wote nawapata tu moja moja.
Mano idwa kwali. Dong ni ing'eyo ni en. Namba ne ikia. Ang'o momiyo access namba ne? Leave my house.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ameanzana sijui ati kuna dem fulani alikuwa amekujia King ati amemtumia Uber.
Huu ni malaya ulikuwa unataka kuiba kwangu. Ndio una entertain.
Tena ona.
Ndio una entertain.
Cindy alikuwa ameshika simu ya King, alikuwa anatafuta matusi akapata.
Pack your things and leave my house. Pack your things and leave.
Ukinunua chana dwaro tich.
Pack! Pack! Sio mwenye anataka umfinye.
Huwezi guza simu ukose kitu, huwezi kosa kitu.
Pack your things!
Iko na kuko.
Agoni koke oda.
Yes.
Aluongi security.
Wait.
Wewe blogger mdaku una adabu, unakuja
Toka kwangu.
Stop this.
kunifollow ndio ukuje huku unirekodi.
Toka!
Dongi chana
Nimesema toka.
Hivyo tu ndio nimekunyorosha block.
wait tich biseka.
Imagine ng'ama idwa ng'otho.
Jaribu nirekodi mnitoe kwa yangu na huko.
Mano idwa kwali. You don't understand?
Donga bani.
Niliwaambia bloggers wote nawapata tu moja moja.
Mano idwa kwali. Dong ni ing'eyo ni en. Namba ne ikia. Ang'o momiyo access namba ne? Leave my house. For peace of mind, just leave.
Sasa huyu ameshikwa tena na message zingine ati mwenye anamtafutia kazi ni nini wake, ni demu anamtaka or something.
Leave. Kabla ni commute kitu mbaya hapa. Leave my house. Leave. Awacho ni wuogi e oda. Wuogi. Wuogi King Master.
Ngoja Evans ampigie kwanza.
Wuogi.
Ngoja Evans ampigie.
Wuogi!
Yaani vile nimeuliza nani moderator wangu Shaz ako sawa.
Toka. Nimesema toka. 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 Nimesema toka King. Wacha kuniangalia.
Yasmin, Yasmin, I'm gonna mute you for some time.
Toka, toka, toka. Toka.
Kwanza leo aanze comment.
Toka. Toka. Toka, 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 toka. Toka kabisa.
Yes, Bansi.
Ah, toka.
Unaniongelesha?
Toka. Kabisa na utoke kabisa. Uende kwa huyo malaya.
Ah, wewe ongea acha ujinga.
Una entertain hapa nonsense.
Sasa una whisperia nani?
Unadhani mimi ni mjinga? Na utoke nisikupate hapo.
Unasema nini?
Amefanya nini?
Si nimekuambia ni message amepata, sijui ni message ya sijui dem alikuwa amemtumia Uber jana, sijui muulize ndio huyo Cindy amerudi.
Cindy, Cindy mambo?
Imagine kuna siku dem mwingine tulikuwa tumekosana na huu nani? Huu King Master. Dem akapiga kutoka Germany ati King atoke hapa.
Ndio hii Evans hapa.
Toka, toka, toka.
Ndio hii. Evans anataka kuongelea.
Staki! Staki. Kuna siku ingine dem amepiga akaambia King Master, pack your things and leave your house. Toka kwa hiyo nyumba ya Cindy, niko na nyumba BNB, nitakuweka vizuri, nitakupea kila kitu. Hakuniambia, nilienda nikagundua baadaye. Hiyo story nilikuja nikatusi huyu dem mpaka nikamblock. Namba yake ni +449 na inaisha na 88. So huyu dem nikimblock amezunguka kwa Evans jana. Ati anataka kupatia King Master kazi tena. The same lady. The same lady unaweza feel aje? Alafu King anamuunblock anaongea na yeye. Mwenye alikuwa anataka kumchukua kutoka kwangu.
Unamjua? Unamjua huyo dem? Cindy?
Namjua. Namjua, si ati simjui. Mpaka hiyo siku akipigia King alikuwa ananitusi kwa simu. Tena sahii anaongea na King Master. Anaitwa sijui Lili sijui nani. Hili. Kwani amekosa huko Mboro huko Germany?
Kwa ndoa ni kungumu.
Sitaki ndoa.
Aende ishi na huyo mwanamke. Kama ni hiyo kazi yake, aende.
Welcome to Financial Clinic, your ultimate guide to achieving financial success. Proudly sponsored by NCBA Bank.
We?
Join Sally Limo.
Mimi nacheza.
Umeona saa hii? Umeona saa hii, Cindy?
Eti?
Umepata saa hizo messages?
Sai message za leo aki nimeona tap ame unblock. You block this nini? Uki blocking mtu WhatsApp inakwambia ulimblock. Uki unblock pia inajiandika hapo na huwezi delete. So nilikuwa kwa simu yake na withdraw kwa instant dollar ingine hapo.
Thank you guys for the roses.
Kuangalia WhatsApp naona the same girl mwenye alikuwa anataka kumuiba usiku.
Kumuiba nini pesa ama kumuiba azin?
Nimesema hata nini? Hata nimekuwa confused.
Sasa nataka msikize hii kitu iko hapa Cindy. Na watu wenye wamejoin saa hii, hebu sikiza simu yangu venye inasema. Haya.
Finally, I'm charging my iPhone 15 Pro Max that my man bought for me.
Umesikia? Thank you.
Achukue vitu zake aende haki. Mi nimechoka.
Na hiyo BNB iko wapi?
Iko huyo dem ako na manyumba Kilimani. Kama anataka huyo dem amweke, achukue vitu zake atoke. First day alituma Peter Kioi ati King apack vitu zake mpaka wakiongea kwa simu na bwanangu, akisikia sauti yangu anakata simu. Leo pia amejilamba ati nataka kupatia King Master kazi, anaenda kwa Evans, anatuma Evans. Kwani Makenda yuko Germany?
Kazi gani? Anataka kumpatia kazi gani?
Ati kazi ya BNB kumanage BNB zake. Nancy, hebu acha ni nini hiyo kuma yako yenye imeenda period na uja nini? Hujaosha. Toa hiyo kuma yako na 1000 followers hapa. Enda utafute followers nikuja hapo ni address matako.
King Master anakukosea.
Atoke nje. Hebu tumeni game niende nimtoe nje.
Game ijaisha. Guys, we tap. Niko na restriction, nipeni nini?
Toka! You know what you are doing?
I know what I
Umepewa restriction.
Eh,
Ni juu ya ana, unajua imeangusha akina Sharon ikawapea akaunti yao 2020 anguka.
Nisikuumize.
Anguka. Bansi anguka.
Nisikuumize.
nianguke.
Anguka, akina Sharon nilikuwa na wao hapo ikawaangusha. Nina mute ndio maana akianza kutusiana na mute. Na hivyo ndio akaunti yangu ilifanya anguka Bansi.
Sawa. Mtu anaanguka.
Uende kabisa, usiwahi rudi kwangu mbwa.
Mniite wakimalizana.
Kwa host. Mimi nataka kulala sisikii poa.
Ah, si tucheze game.
Akini nasikia vibaya Bansi, nimeshinda hospitali leo.
Shida ni nini? Oh, pole. Hiyo ni
Tumbo yangu inanisumbua. Nikikula tu chakula ya nje niko na acidity inanisumbua.
Thank you guys for the love emojis. Na venye Cindy we ni mrembo, ona venye unakaa poa. Alafu
Ametoka aende kabisa, sitaki maneno yake leo.
sasa ataenda wapi saa hii?
Mimba yangu ilinibeba.
Ungeacha tu alale atoke asubuhi.
Ah, sitaki maneno. Maneno yake sitaki.
Cindy, ungeacha alale.
The same thing I will not repeat myself every time. Na naji-explain kila mahali, hata watu wataniona mjinga. Eri aende akae na huyo msichana. Hivyo.
Kai, sasa kutaenda aje? Mnaona aje? Comment section aje? Ametoka mapenzi.
Lakini King mbona ana entertain wanawake wengine? Guy. Guys times two. Mapenzi ya wawa.
Yaani niko hapa na umbwa anachat na mtu na ana delete messages. Anachat akidelete.
But Cindy, siwachane tu na simu yake, usikuwa unaguza simu yake.
Na huyo the same mwanamke si ndiye amenipea simu yake ni withdraw coins zingine hapo. Nikatuma, ukituma nini, nilikuwa nataka kulink PayPal na nini na TikTok backup yetu. Ukilink siku hizi code inakuja WhatsApp, code haikujangi kwa nini.
Lakini nayo WhatsApp imefika aje?
Mi sinaona namba yenye najuanga na huyo dem mmoja.
Ya, ni ukweli. Ni ukweli, ni ukweli.
Si unaelewa Emma? Siku hizi ukituma code haikuji kwa message, inakuja WhatsApp.
Eh, ni ukweli na inakuja WhatsApp.
Mi nikienda WhatsApp yake naona huyo msichana.
Yeah.
The first thing. Aende kabisa, sitaki mambo yake.
Four roses. Four roses.
Gani? Haki na yeye King ni mcareless. Mi hata nikaweza cheat naweza shikwa haraka hivyo. Eh, anashikwa tu haraka kama mjinga.
Thank you for the roses.
Unajua tu una cheat na unapeana simu.
Thank you guys.
Kwani anakuaga na akili mbaya? Unajua una cheat na unapeana simu. Si afadhali hata ningeivunja ivunjike kioo, siwezi mpea simu.
Yeah, hapo na hapo. We
Alafu unalala tu ukijua kabisa umecheat. Eh. Analala akijua kabisa amecheat na ako na simu kwa mkono. Eh, kwani ni mjinga aje? Afadhali nirushe kwa maji tutaokota.
na yeye kwani huyu King kila siku anachitingi kila siku tunaonanga vita kila siku. Times two guys.
Mi nimekaa hapa na Cindy nasikia akimwambia King amka nimepata kitu. Mi nikadhani ni pesa. We, kidogo kidogo matusi.
African Princess.
Ama hata angekuwa mjanja lock comments zinaitwa aje?
Thank you baby girl.
How do you cheat on WhatsApp? Si angefuta. Ama na yeye ni Cindy na hujampea simu na umemfukuza.
African Princess uko aje? Simu yake sasa iko wapi? Ameenda nayo?
Ndio hii Cindy ameshika.
Pia aende nazo. Hii ni yangu. Aende nazo, sitaki.
Rĩu magũthiĩ kũ Ngai mwathani thaa ici ũtukũ. Sasa ataenda wapi?
Kwa nini tu King atafutangi nyumba yake Cindy mdate tu?
Ya, angetafuta kwake wakuwa wanatembeleana.
Sawa.
Fancy hey, hi tu. He, wakina ndoa ni kugumu. Guy.
Kitu isiwahi nipata ni kwetu ninaishi kwa mtu. Hata Mungu tu anaendelea kunibariki.
Na vile nafanya, unajua nafanya harusi mimi.
Fanya tu.
African Princess, thank you.
Hebu mimi ni wa mute nyinyi mmejaa huku sana mnakuja kuandika mambo ya toxicity huku, alafu akaunti yangu ifanye kama hiyo ingine siku ya Anabenta. Acha niwaonyeshe kwenye nawaeka. Sitaki comments. Ni wapi mtu umutie juu ile ingine ilinifanya tu hivyo.
Congratulations, thank you, Bansi, yeah.
Comments.
Kesho atarudi. Ah, Cindy, kesho usimrudishe basi kama amekuchosha, don't.
Kuna moderator hapa. E, na wewe badala mshinde mkipigana si Cindy na wewe umwambie aende kwao. Atoke arudi kwao. Ah, mwambie aende kwao.
Lakini unajua huwezi Emma, huwezi advise mtu ako kwa in love, ako in love.
Hiyo ni kitu ingine.
Yes.
Sasa mimi siwezi wasaidia. Mi hata siwezi waongelesha.
Bansi
But kwani King ni mjinga aje anashikangwa kila siku? Na wewe si unajua una cheat lakini huwezi shikwa.
Mi hata si nani, mi nakuanga loyal. Mi nikipenda mtu nimependa na roho ngapi? I can't cheat.
Cindy mlitoana wapi na King Master?
Kwa TikTok
Alikuwa gifter wako?
tulifollowiana.
Mlifollowiana alafu akakudm.
Yeah. Alianza kuni DM last year.
Ukamkataa mpaka sasa ndio umemkubali.
Yeah.
Umesikia Geoffrey akikwambia anaenda Canada?
Nani anaenda Canada?
Saa zile tukiko-host na Geoffrey ukusikia akimention something to King anaenda Canada atakuacha.
Nilisikia.
Na uko na habari? Unajua naenda.
Mbona hukuuliza Geoffrey? Cause Geoffrey looks like akona facts about that. Tuliona Geoffrey anakuingililia. Cindy kitakuramba pia wewe. Hii ni ya mwisho nacheza mimi nikalale. Juu umesikia Geoffrey akikwambia hivyo. Tumeshinda akikangana. Geoffrey ameshinda akitusi Cindy tukicheza na yeye.
King is planning to go to Canada. How sure are you? African princess, thank you.
Sio mimi nimesema, tukicheza na Geoffrey, Geoffrey amemwambia hivyo. Na akacheka na akaambia Cindy, Cindy
Joffrey ako wapi? Ako live. Joffrey ako live.
sijui kama kwa live aliangushwa na network juu tulikuwa tumempea emoji akavaa. So saa zingine si unaonanga Geoffrey avaangi hizo emoji juu simu yake ni mbaya.
Yeah.
Ya hapo ndio imemwangusha.
Guys, Joffrey ako live.
Guys, can I have
Lady Monique, hi my love.
four roses, guys? There's four people with four roses. Thank you, Faishinali. Thank you, Mama County.
Five roses.
Two more.
Thank you, Lady Monique.
Guys, three more people.
Thank you, Cecile.
Guys, three more people. Watu watatu ni roses.
Three roses.
Thank you.
911.
One more person. Guys, one more person.
Thank you. Joffrey ako live.
Mwenye Mama County unmute hizo comments sasa.
Wakomboka.
Na ukiona mtu yeyote anaandika hizo vitu tena unmute.
Thank you guys.
Mimi sita.
Thank you. Thank you for the rose.
Unajua Cindy tukicheza Sharon account yake imeenda tu hivyo itarudi 2030.
Ati?
Account ya Sharon hiyo ingine imeenda saa hii tukicheza mimi na yeye na Cindy.
Ati itarudi?
2030. Tunaona wewe si uko na warning na nimekwambia uanguke kichwa ngumu hutaki kuanguka.
Waacha jokes.
Nani ako na warning?
Huyu ameshapewa warning. Wewe ukitusiana sisi ndio tunaangusha, ndio maana nilikuwa nimekumute. Na hivyo ndio Hana Benta ilinifanyia hiyo main account yangu ilienda hivyo. Wewe basi uko na warning.
Juu hii ni akaunti ya majuu.
Ndio maana ya Cindy haiwezi anguka, yako Cindy ama yangu ndio zitaanguka.
Seriously?
Nilikwambia uanguke usikiangi na wewe pia.
Guys, love emoji, love emoji. Haitaenda.
Mi sijui Sharon yake imeendaenda aje. Tulikuwa tu hapa saa hii Nicole akaniambia akaunti yake imeenda mpaka 2030 tena.
Labda Sharon ameweka kitu. Kuna language barrier.
Thank you 911.
Or watu wenye walikuwa kwa comment section waka comment hizo vitu juu hata hivyo kwa Hana Benta ndio ilinifanyia. Thank you.
Tuna nini? Una filter vitu zingine, words zingine.
But you see now for that time, wacha nikwambie ungeweza.
Eh,
Finally, I'm charging my iPhone 15 Pro Max that my man bought for
Basi
hii ni ya Australia guys.
me.
Hii si ya nini?
Ebu msikize hii, ebu msikize.
sasa kumbe wewe na wewe pia unatumia simu ya kununuliwa.
Ebu msikize.
Ndio natumia hata
Finally, I'm charging my iPhone 15 Pro Max that my man bought for me.
We nyamaza wasikie.
kumbe ndoafu hii umenunuliwa simu hata sio yako. Ndio unatuflosia hapa my man bought.
Finally, I'm charging my iPhone 15 Pro Max that my man bought for me.
Mimi I bought with my own money. Hiyo utanyang'anywa. Cheat nayo na wewe utanyang'anywa.
Mimi ni baby girl. Congratulations. Siwezi nyang'anya.
Kwanza yangu ni 1 TB.
Siwezi nyang'anywa.
1. Zoeni kutubaia vitu.
Siwezi.
Acha ile siku yenye utacheat utanyang'anywa.
Siwezi nyang'anywa.
Alafu unatuflosia hapa my man bought for me.
Kini
My man bought for me.
Yes. Yes.
Ingekuwa ni gari unatuonyesha hii my man bought for me.
Si mliambiwa niko na gari.
Ndio hiyo
By the way, si mliambiwa niko na gari.
itazimiwa kwa barabara. Ukiwa kwa date inafinya.
Si nilibaiwa gari siku ya birthday.
Logbook inasema nani?
Baiwa gari, my man bought for me. Mnaombaomba roses hapa.
Savings zenyu ndio mmenunua nazo gari, ama mnadhani mimi ni mjinga? Mnajifanya hapo na kuombaomba ndio mnanunulia nao gari. Hata last year aliniambia tukiwa na Recho, imebaki tu kidogo Cindy ninunue gari. Amesave like 10 years. Unakuja hapa ndio bwanangu ni broke, ndio niambie umenunuliwa iPhone. Gari Bansi amenunua peke yake. Asidanganye mtu ati amebaiwa gari. Amenunua peke yake. Mi najua everything. Ati anakuja hapa kunichokoza. Ati my iPhone, my boyfriend, my boyfriend. Juu bwanangu ni broke na ana cheat. Alinunua peke yake hivi. Mpaka last year namuuliza Bansi, na wewe unanunua yako ngapi? Ati Cindy, hii mwaka iishi kama sijanunua. Ameombaomba kanunua. Hizo ni gifts za TikTok. Ha? Kama uondo ukanyo. Ati amebaiwa. Amebaiwa na nani? Kwani yeye ako na gold hapo chini? Sasa yeye ananichokoza, hata akili yangu haikuwa hapo. Bansi wewe wachanga kunichokoza. Anasema hapo chini ati hebu sikizeni, I'm charging my iPhone 15 for my boyfriend bought for me. iPhone anaweza kukununulia lakini gari usidanganye watu. Uliniambia last year umebakisha pesa kidogo ununue gari. Kwanza hata si gari ya maana, ni kaduda kama yangu. Hii kaduda hizi Vitz. Nadhani gari ya muhimu.
Hi Cindy,
Hai tu.
uko poa mama?
Ko poa.
Acha kukasirika, ukikasirika, ukifurahia ni furaha yetu, acha kukasirika.
Acha huyu mwanaume aende kabisa.
Hapana, usiache aende, wanaume wako hivyo. Tulia kwanza, tuliza roho ndio ufanye judgment.
Mambo yake sitaki. Unasikia anaenda Canada na jai niambia anaenda Canada.
Atakwambia maybe kama anaenda atakwambia, si watu ndio watakueleza. Tuliza roho.
Sitaki mambo yake.
Though nowadays hauna amani kabisa, lakini since ulimpenda acha ku
Aende kwa huyo BNB. Unaona hiyo BNB ya huyo mtu? Aende kwa hiyo BNB aishi huko. Mambo yangu na yake imeisha.
Acha kukasirika mama. Asubuhi ndio utafanya judgment, usifanye judgment saizi, ama wakati roho yako itakuwa imetulia ndio umfanyie judgment, si saizi.
Nimejudge, nimechoka imagine. Nafaa kufocus, tutakuwa tunapigana hivi mbele ya mtoto wangu. Sitaki, aende kabisa.
Ukweli naye mtapigana kila wakati, lakini but mi naomba utulize roho yako ndio ufanye judgment, roho ikiwa imetulia, ndio utafanya maamuzi yenye huta regret tena.
At least focus. Nimejaji leo. Hakuna, aende.
Really mama?
Aende kabisa.
Tuliacha kulia
Nimechoka.
tu, umechoka lakini ulimpenda. Wacha kulia alafu na
Imagine nilizoea maisha yangu peke yangu. Nilizoanga maisha yangu mimi.
oh, don't cry mama, don't.
Ya nitaki na nimekubali imagine. Aende mpie BNB. Aishi kwa hiyo BNB yenye anaenda kunini. At least mwanaume ampee kazi lakini si mwanamke. Siwezi kubali.
Kama ni mwanaume anampea job aende adinyane na au watu wa nini au wakasu yao au. Lakini hao wengine no. Hao wamama ati wako US wanampea kazi kama nani? Aende apae watu wa kwao. Huyo malaya hata hana aibu. The same number ilituletea issue for the first day. Bado ana entertain hiyo nonsense. Kwa mwanaume hapana. Nimejua kama hatujamaliza hata 2 months na hivi ndiye anajifanya. Alafu wanalala naweka hiyo makende yake kwa bedi yangu. Namuongelesha na amelala. Aende. Mimi nakuanga sensitive kwenye unaniona hivi. Huwezi ni cheat hata na one time guys. Mimi nikiwa na wewe, I am very sensitive. Imagine the same number mwenye huyo mwenye alituma Pitati alete Uber ampeleke Kilimani. Guys, ukinitumia namba yako nilisha kukusave kitambo nikakublock. Sija delete hiyo namba, si jina yako bado inaonyesha kwa WhatsApp. Hata ukinipea namba yako ni save, inakuambia you block this contact. Tap to unblock. Si unasema huu ni yule dem mwenye alinitext last time. Kwani mi ni wazimu? Mimi nakuanga tricky, very tricky. Kwa mapenzi mimi nakuanga jealous. Sasa ikimwambia you block this contact, tap to unblock, na ulimsave huku delete jina yake. Inakuambia you block Cindy. Tap to unblock Cindy. Aka unblock, akachange jina ya huyo msichana. Na hiyo jina ya kwanza. Sasa ananichezea akili, anadhani mimi ni mjinga. Anadhani mimi ni mtoi. Uo God okadua. Vitu zake nitachoma hizo zote ameacha kwangu. Mambo yake sitaki. Kama ni makende inaweza fanya nikae na mwanaume. Tena ninunue dildo mbili ya mzungu na ya mwanaume. Nikae nayo. Anytime nikijisikia niingie We Live. We Live inakuanga na hizo vitu every time. Naingia nikinyonga. Wakati inasonga.
Leo tumeshinda pamoja. Nilikuwa nimeshikwa, hiyo maneno ilianza hivi. Nilishikwa asubuhi, Abanji akasema aje anajuana nao mapolisi akuja nisaidie. Evans akatoka kakuja. Wakanitolea kwa station huko, sijui inaitwa aje. Hii police station iko hapa karibu. Wakanitoa wakanileta kwa nyumba na sistangu mwingine. Huyu dem akaenda kwa inbox ya nani? Ya Evans, ati nataka kupatia King Master kazi, I wish to help him. He, mi nikasema Mungu, bwanangu amepata job. Kumbe ni huyu dem mmoja huyu. Huyu dem ako majuu na anataka King. Kuna siku tulikuwa tunapigana na King, akapigia Peter, akaenda kwa Peter akaambia Peter King apaki hizo vitu zake zote aende aishi kwa nyumba yangu ya Kilimani, wanyongange. King hakuniambia anything. Mimi na sensingi, mi unajua nikikupenda roho yangu iko kila mahali kwako and I'm very tricky. Nika sense kitu is not right. Huh. Nika click ile namba. Nikaona amedelete messages. Ndio King akaniambia mwenzake peke yake ati Peter alikuwa anataka kumpeleka Kilimani, kuna mama alimpigia US na namba yake inaisha na 880, ni +449, hiyo namba yake inaisha na 88. So akaongea na King, wakaongea usiku mzima na huyu msichana mmoja. King akakuja kuniambia huyu mtu alikuwa anataka kumpeleka Germany, sio Germany, Kilimani, aende alinde hizo nyumba zake. Leo pia ni huyu msichana mmoja ametumia Evans message ati anataka kusaidia King Master. King Master ananiambia hiyo namba alipewa na Evans na hii namba alisave kwa WhatsApp mpaka nikamblock mi mwenyewe. Venye nilimblock siku delete namba. Ukiblock guys kwa WhatsApp, mtu Evans ana complain Evans amempea namba ya huyu dem. Ukienda ukafinya simu, uliblock, unisave Cindy na uniblock, unasema you blocked Cindy, you block this contact, tap to unblock, meaning King Master knows something about this lady. Anajua, anajua. Usiniambie ana makosa, na akienda kusave hii namba anaona hii namba alisave kwa WhatsApp. Tap to unblock, aka unblock huyu dem akaanza kumuongelesha. Meaning wananichezeanga hao wawili au huyo msichana mpaka naongea na yeye kwa simu. Namba mwenyewe ukiandika namba yenye umepewa na ulini block, unaona ulini block hata ukinisearch WhatsApp. Cindy, you block this contact Cindy, hapo juu inaandikanga tap to unblock. Meaning alijua ni huyu dem mpaka akaambia huyu dem change DP. So mimi leo nilikuwa na withdraw $10 ingine hapo kwa backup yetu. Nikatuma code, nilikuwa na link PayPal na nini na nini. Nilikuwa na link PayPal, code ikakuja ikaenda WhatsApp. Kuangalia, huu ni msichana mgani mrembo yenye wameongea na yeye. Nikafinya namba, ile namba ilileta shida siku ya kwanza. Meaning King knows something. Na mimi kwangu ametoka na siwai rudi. Aende akiendanga. I want to focus. Mimi sitapigana vita, mtoto akirudi shule na lipa school fee. Nimekalisha makende ya mwanaume hapa. Aende akiendanga. We can't stay. I was ready for marriage. I swear guys, mimi kama ni ndoa, niliamua nikae kwa ndoa hata watu waseme nini kwangu. At least niko na mahali yenye one day nikikufa naweza, unajua mi siwezi zikwa kwetu. At least one day ni make watoto. My wish was to make a family. I have my family. Me, my wish is not to become rich in this world. My wish is to make a family because hizo hata utengeneze pesa milioni 10 and you don't have anybody to eat in this world. You are nothing. My wish was to make a family.
Nikae na familia yangu for the rest of my life. At least mimi hata siku moja Mungu anichukue. I have my lineage. Lineage yangu yenye itanipresent kama siyuko. That's my wish. My wish is not to marry rich man, rich what, rich what. Let King go. And I hope it was not a type of a man I wanted in my life. God will give me patient pace. That one month I know who is he. Who is he? Let her go. Nataka nyulo, abro manyulo.
Cindy, can I ask you a question? Cindy, nikuulize swali.
Yeah, yeah.
So kilichofanya ukosane na bwana yako ni huyo mwanamke tu?
Ni huyu mwanamke.
Wameongea, walikuwa wanaongea na kuficha ama ni past?
Sio past. Kuna siku nadhani tu ni last month tulikuwa tunapigana na King. Ile siku Peter amenitumia 3500. Tulikuwa tunapigana. So huu dem unasikia Kiki, huu dem akatuma Peter Kioi ati atumie King Master Uber akuja mchukue mpeleke Kilimani aachane na mimi. Msichana mmoja aachane na mimi kabisa. Na King hakuniambia. Sasa venye King alikosana na Peter Kioi akaanza kusema hizi maneno, si ulituma yule mama kuja nichukue anipeleke Kilimani niache bibi yangu. Huyu mwanamke mmoja leo tena ameenda kwa ya Banji, anaambia Banji anataka kupatia King kumanage BNB zake, amanage company. Kwani huyu mama amekosa makende kiasi gani? Makende ya King ndiye ameona.
Lakini Cindy,
Hili we ni mjinga, we ni takataka na ukome. Kwanza umchukue, hata nimemtupa huko nje. Sasa umchukue uende na yeye.
Cindy, si aliambiwa aende Kilimani akakuchagua akasema wewe ndio bibi yake akuachi. Si ameambiwa aende asimamie mahali sijui kama caretaker or something, akasema aendi aache bibi yake. Ni nini inafanya uone ni kama hata amekuacha ama akutaki? Ama Cindy, ni explainie tu, as in mi sipendi kuingilia relationship yako na unajua kabisa mi napenda tu kuunderstand what is really really paining you. Is it because ni vile?
Kama huu mama alikuwa anataka kutusaidia huu mjinga, angeniambia Cindy, niko na manyumba Kilimani, hameni na King Master na kila kitu, mkuwe mnanimanejia nyumba na mlipi rent. Si watu wanafanyanga hivyo, hata kama ni caretaker. Kama alikuwa anataka kutusaidia, mbona ni King Master? Mbona ni King Master peke yake? Huu malaya ni kome, naenda anunue hizo nini zake jamani huko na mchukue.
Cindy, Cindy. Na King Master mwenyewe yuko wapi saizi as we are talking?
Nimemtupa huko nje, sitaki mambo yake.
Lakini unajua Cindy, makosa hapa sioni ikiwa ya King Master. Makosa ni ya wale watu wanaingilia maisha yenu. Angesema, angekwambia baby, mimi kuna mama ananitaka. Kama vile alijibu jana akasema, mimi si kuna mwanamke ulikuwa umenipatia afanye bla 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 bla. Hiyo ina maana alikuwa straightforward kwako.
Na mbona the same person Kiki, ukiniblock WhatsApp nikupe namba yangu, mtu akupe namba yangu ana complain ati huyu mtu ajui. Nikupe namba yangu na ulikuwa una block, si nasema you block this contact, block mpaka uchat na yeye, meaning hao watu wanajuana.
Kiki, Kiki, kama aliblokiwa mbona tena anamunblock?
Na nana alisave hiyo namba yake.
That is the problem. That is the problem.
Meaning King Master mwenyewe pia ako na shida.
You cannot block somebody. Hapo siwezi side na yeye.
Mbona anamunblock?
That is wrong.
King Master Abraham is the part of this problem.
Anafaa kusema pole, hafai kuunblock mwanamke akimblock. That means kuna vitu
Yeah.
Sio hata hivyo Kiki angeandika hii namba na aseme babe, si ni ile namba yenye ilifanya tukosane, we una suggest aje?
wanaongeanga kama kuna kitu anatafuta.
Hmm?
Yeah.
Si hiyo ni namba ilifanya tukakosana na yeye.
Kiki, hapo ndo penye King Master alikosa kuunblock.
Hapo siwezi side na yeye, hapo amefanya makosa. Siwezi side na yeye hapo alobey.
Eh, amekosa.
Hapo amekosa.
Yeah, hapo ni makosa.
Amekosa ku unblock.
Alijua ni ule dem mmoja tu.
Juu unaona Kiki inakaa unblock mapema, wakaanza kuongea. Angeambia Cindy, Cindy, huu mama ni hivi na hivi. Na unaona hiyo story ya BNB, mi najuanga nikikuwa na bwanangu sahi Kiki, wanaandika bwanangu caretaker. Sina ama na bwanangu tunaenda kuishi na yeye kwa hiyo plot na tunaangalia manyumba. Si hivyo ndo venye wanafanyanga. Yes.
Yeah, hivyo ndivyo wanafanyanga. Na pia huyo mwanamke angeambia Evans, ngoja, huyo mwanamke wakati alikuwa anapea Evans namba, angeambia Evans, mimi napenda sister yako na nimependa ule mwanaume wako na yeye, nataka ni wasupport wainuke.
Eh,
Niko na nyumba yangu iko Kilimani, naweza taka bwana yake awe ananisimamia hapo. Cindy
Yeah.
akuwe kama caretaker.
atajua kuna kazi bwana yangu amepewa mahali fulani, lakini pia ina maana labda hii namba ikipeanwa, Cindy pia hakuwa aware, alikuja kujua baadaye. Sasa hii mambo ndio
Eh.
Dakika ya mwisho.
imechemka. I think King Master was supposed to be very transparent. And then yeah,
Hapo ndo penye King Master amekosa. Ange unblock ule mama na angekuwa transparent kwa Cindy. Angeficha Cindy.
Alafu anaweka makende yake hapo.
Hmm? Hiyo ni ngumu sasa.
Sitaki bwana.
Sasa Cindy ameenda wapi?
Sijui.
Nini Luo
hiyo Cindy siwezi mtetea, lakini kama atakuja polepole na aseme pole na
Lakini huyo mama pia ni mbaya. Huyo mama anataka kuharibu
arekebishe, alafu huyo mama pia ashike adabu. Kama nyegeza huko jamani zinamsumbua jamani, ah ah, siku hizi watu wananunua nini? Anyway, hainihusu, lakini kwa nini watu huingilia familia za watu wakati wameanza kugrow? It is so sad and very disrespectful, especially to women. Let's have some dignity.
Cindy, it is not right if this person is making you to cry every day. So now it's high time tupate solution, upate solution. Hii machozi itakumiza, hizo uchungu itakumiza, Cindy. It's high time you focus. Kama King Master atarekebisha sawa, na arekebisha once and for all. Kama kuna vitu anakuficha, kana we chini akwambie, "Babe, ni hivi na hivi, hivi na hivi, nilikuwa na huyu na hivi na hivi and this has been going on."
Wenye wanasema ako sitting room. Guys, mnadhani mi na nini? Sitting room gani yako?
Alafu guys, let me tell you something. Me, I don't tell somebody to leave their relationship and I don't tell people to fix their relationship.
Sitting room gani yako? Hii ni sitting room yangu. Nani yako hapa?
Na kuanga katikati hapo mtu ajisikize afanye decision yeye mwenyewe.
Who is here? Nani?
I do not do that.
Unadhani anaweza kaa kwangu mimi hapa? Hakuna mtu, hata choo ndio hii. Ndio hii, hawezi kaa hapa. Nimemfukuza kabisa aende. Hii ni jikoni. Jikoni ndio hii hapa. Hawezi kaa kwangu, akidu aende huko.
So Cindy, it's high time sasa upate solution mara moja tu.
I don't deserve that man bwana.
kitu yenye Cindy afanye the Don, kitu yenye Cindy afanye, Cindy ajipe time kwanza, atulie, ayape King Master time yake, ye pia ajipe time yake.
Balcony ndio hii hapa. Unadhani mimi nifiche huyu mjinga kwangu? Labda nifungue taa.
Unaona? Cindy, kitu yenye ufanye sahi, jipe time kwanza, uone kitu yenye utataka, na pia upe King Master time yake. Sasa ndo utajielewa, ama ni aje the Don?
Yeah, very true.
Juu hii time ya kila siku kulia,
Because Cindy, umejua Cindy kitambo alikuwanga na focus vizuri. Nowadays unaona Cindy ame lose focus, eh? And it's like she's getting drained like almost every day. This is not good for her health.
kila siku kila siku kupigana
It's not good for her mental health.
haisaidii.
Bedi yangu hakuna mtu bwana. Hayuko hapa. Anakaa wapi? Ama mnanisikianga tu?
Cindy, jipe time kwanza mama.
Cindy, follow your heart. That's what I can say. Mimi relationship za watu no, but
Cindy,
usimchomee manguo. Nimeona comment wakisema oh, mchomee manguo, oh, fanya Don't be so inhuman.
Cindy, usiharibu vitu za mtu, nasikia?
Usiharibu vitu za mtu, hujui kesho itakuwa aje.
Yeah.
You just do you.
Hata ukiharibu ikusaidii hata kidogo.
Follow your heart. That's what I can tell you. Yeah.
Ama mjipe break, kila mtu ajifikirie, aone vile mtaenda ama mtaendelea ama mtaacha, 'cause hiyo sio poa for your mental health.
Eh, ndio umesikia nimemwambia ajipe break hata one month. King pia ajipe break. Hata kwa hizi mandoa bwana akikupiga, kwa hizi mandoa bwana akikupiga unatoroka unaenda kwenyu.
Alafu waone, yeah.
Mwanaume anakaa kwake. Unaona? Ndo mtarudiana. Cindy jipe break hata ya one month, King Master pia ajipe break. Juu sahii akili yako imejaa. Unaona kila saa mnalia, kila saa mnapigana. Unaona King Master anajua kitu yenye anataka, wewe unajua kitu yenye unataka. Unaona? Tulia, King Master pia ajipe break. Sasa muone shida iko wapi hapa.
That's right, Robe. Sasa si ndio focus. For now, get back to where you used to be. Focus, focus. Usipochunga you'll be losing a lot rather than gaining, eh?
Hi the great one. Acha tu aende guys. Acha tu aende. One month. Now I feel like I'm in hell. Niko hell. One month hivi. Nasikia nimeshachimbwa, nikazikwa, nimetolewa kwa kaburi tena. Hivyo ndio na feel.
Cindy, sahii usijipe pressure. Tulia kwanza. Usijipe pressure. Tulia kwanza, achana na King Master sahi. Unaona? Jitulize. Mpe one month, ujipe one month.
Luobe, mi kitu yenye nazambia Cindy afuate chenye roho yake inasema.
Yes, correct.
Cindy ende na feel chenye ana feel whatever she's feeling currently, sisi hatujui. Cindy, fuata chenye roho yako inakuambia and that's all.
Hello Cindy,
Yes.
acha kulia mama, how have you been?
I'm not being good.
I know mama, but one thing mi ningependa kukuambia, pray. Cindy, hata kitambo ulikuanga unaomba na uliacha. One thing I want to tell you, omba. Na imagine mmekuwa mkikosana na King Master juu ya vitu za kitambo. It is about his past.
Imagine, and this is not about like in the past.
Wacha hiki kitu.
This is what is going on right now. Hii ni yenye inaendelea.
Yes mama.
Hii si ile past. Ya leo ni hii.
Nimeelewa, nimeeleza. Aya, another question, kwa nini huyo madam ameapproach anaitwa nani brother ko Evans? Because si anajua vizuri Evans
Nani the first ona si ali approach Peter. Leo ame approach Evans, meaning kuna kitu inaendelea hapa yenye sijui.
akaona ndio hiyo mama, but sasa since ameenda, wachana na yeye for now. Pray, focus about your life, mtoto wako mama. We've been watching you ukiendelea Cindy, but siku hizi vita kila siku vita. There is no need mama. And I imagine wakati wa Mungu ukifika, utapata mwanaume mzuri na utasettle. There is no need ya ushindiange ukilia all the time. Na tena before ape King Master hiyo namba, angekuuliza kwanza, akuulize Cindy, kuna mtu anataka kusaidia bwanako, iko hivi na hivi na hivi. Kwa nini walifanya behind the tents wakiwa wawili?
And why did the lady approach your husband, approach your brother kama si wewe? Unaona, so wacha kushinda ukilia. Wewe omba, chapa boga mama, na uache kukuwa na stress na usisikize watu mama. Yes, chukua ile advice itakusaidia, zile zingine wachana nazo. Jifungie hapo kwa bedroom yako, pray, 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 Mungu atakufungulia njia. Utapata tu discernment ya vile utafanya about the situation, but usichome nguo zake, si vizuri. Afadhali uziweke vizuri kwa mfuko, upee either your brother ama any friend you know, watapatana wampee tu, hata zenye ulikuwa umemnunulia.
Ama kwa pikipiki impelekee, ama akujie tu polepole, hakuna vita, msipigane, msitukanane, msimharibie anything.
Exactly,
Kumbuka tu mtu anakumbukanga tu kale kakitu kamoja mtu amefanyia, hata kama hana pesa, hata kukupendea mtoto hiyo kumuhug, kakitu kamoja tu Cindy kenye kamefanya ukampenda, maybe kenye kamekufanya tu usikumbuke yani zile mabaya mtu amekufanyia.
kakitu kamoja kazuri alikufanyia, na hata hizo zenye
Acha tu nikupea na example na mimi na wewe tumekuwa na relationship za kupanda na kushuka, but kuna kale kakitu unakumbuka kamoja, unaniambia Kiki, enyewe hapa nilifanya makosa, and then you move on. That's an example. Kumbuka tu kale kakitu and then wacha kulia, wacha kulia Cindy, wacha kulia.
hata hizo zingine
Yeah.
hata hizo zingine zenye unasema ulimnunulia eti aache, zitakuwa zinakupea tu hizo memories mbaya. Kama umeamua kuachana naye, mpe tu, ulimnunulia roho safi. Na wewe ni msichana umeokoka, unajua Mungu Cindy, just give them to eka tu kwa akili ni kama ulisaidia mtu hakuwa nazo, unaona? There is no need ya uchukue hizo ulimbaia ama nini, lakini usichome, usikuwe violent. God will fight for you.
Cindy, nimekuona ukiwa kwa mapenzi, lakini hii mapenzi yako na King ilikuwa tamu sana.
Ilikuwa tamu mpaka waanze kuulizana vitu za kitambo.
Kabisa. Na nafikiri ndio maana itaingiliwa tu na yani miss, anyway, wacha ni mute. We.
Lakini wenye pia wanaharibu ndoa za watu si mzuri.
Alafu vile watu
Hawa mama wazee hawa mama wazee ndio wamekuja kuharibu ndoa ya Cindy.
alafu vile watu wanashinda
Wamama wazee wenye
alafu vile watu wanashinda kumchocha ashinda akiambia bwanake ni brokeman afanyi kazi, na tena wanapanda hapo kuambia
unaona nani King Master na Cindy walipendana sana, lakini hawa mama ndo wanaharibu hii ndoa.
exactly, na you never know kesho yake atakuwa aje na atakuwa wapi,
Wamama wengine wenye huyu mama mwenye ametoka sijui wapi ndo anaharibu hii ndoa.
na ni vibaya juu hawajui kesho yake King Master atakuwa wapi ama Cindy atakuwa wapi.
Utapata yake imemshinda, amekuja kuharibu ndoa ya mtu. Unaona? Sasa yeye wakati wote yenye Cindy alichukua King Master kama hana kitu, mbona hakutafuta King Master hiyo wakati? Saa hii ndo anatafuta King Master.
Imagine.
Saa hii
Aya, alafu kitu ingine,
kuna shetani zingine pia zinakujanga kuharibu ndoa za watu.
alafu kitu ingine aluo nimeona, unaona like the reason as to why after Cindy kueleza story yake, nimeona like hata kama King Master alikuwa ameblock huyo madam, unajua is desperate for job na anataka apate kazi anini bibi yake Cindy, unaona, to take care of his wife, unaona. Hata maybe ndo maana out of desperation ameingia box box haraka kuanza kuunblock huyo mwanamke.
Ndio sasa unajua, mimi nilikuwa najiuliza hiyo wakati wote huyo mama alikuwa wapi? Wakati Cindy amechukua King Master kama ana ini, wamependana, walikuwa wanafungua live, tunacheka, wanapika. Sasa tu huyo mama amelipuka tu once puru.
Tunasikia alituma Peter Kioi before then wakamblock. Sasa amerudi kutuma Evans na Evans ni brother ya Cindy.
Hapo kuna venye kuko juu, hakuna venye Evans atatumia King Master namba Peter Kioi na Cindy ajui.
So ile
Hapo kuna venye iko, unaona, na hapo King Master amekosa.
Hiyo ndoto niliota ati amepanga vitu zake, hizi bagi ya kwenda airport kwa mlango yangu.
And that is why mama nakuambia pray. Omba Mungu akupe discernment ya kujua. Cindy, wewe unaombanga.
Meaning there is something.
Yes, na unaombanga Cindy. Pray Mungu akupe discernment ya kujua what is ahead of your marriage.
Cindy,
Unaona?
Cindy, do you remember tulikuwa na phone call sisi watatu for almost an hour and a half?
Na usilie.
Do you remember what we talked about? Vitu zingine si ndizo hizi zinaanza, si ndizo zinaendelea saa hizi? See, I told you guys, both of you, we talked about this. In relationship umekuwa ukiambia watu hujaipatana na mwanaume, hujaipenda mwanaume hivi vyote, hata kama umeishi kupendana, hakuna mwanaume ushaipenda ama ashai kupenda kama King. Those are the words you've been telling me. Those are the words you've been telling your sisters. Those are the words you've been telling your mom. Those are the words you've been telling people that are very important to you. So what I can tell you, just follow your heart. Listen to your heart.
But shida kubwa hapa ni vile Cindy alikuwa ashapenda King Master na roho yake yote. Unajua yeye Cindy anakuanga aki ready for marriage. It's only anyway, si watu wote wana bahati ya marriage mama. But usikufe roho, just pray. Mungu, siku ya Mungu ikifika you will get your right person. Hata maybe ndio huyo King tu unaona mnasumbuana.
Na Serian unini weka wewe mwenye una nini?
Guest iko full mama.
Wacha nimshukie, wacha nishuke Cindy, tutaongea. Usilie tena. Hizi ni vitu kabla uende ulale, fikiria. Naomba Mungu sana. Wacha nimteremkie guys. Bye. Be blessed.
Mwingine akitaka kupanda Cindy utaniambia.
Aende atafute amani kwenye nini. Umpandishe huu mwenye unasema, guys, I need to sleep. I need to relax my mind. My mind is full.
Cindy, nakupigia, Cindy nakupigia ukifunga live. Aya.
Hello. Cindy, mambo.
Oh.
How are you doing? Nimeona Naserian, my senior counsel. Hi, my senior counsel, Naserian, and na wale wengine.
Hi to your honor.
Yeah, I hope you're doing fine. And you're doing a very good job to come and console with Cindy. Sija elewa sana what is happening, but Cindy, I can tell by the look in your face, you're not so okay. Na kama ni mtu ameleta shida, you can just bring them to the court. We deal with them. So I hope my senior counsel can explain what we do. Think Naserian, kindly, you can maybe explain better before nijieleze.
Your Honor, hii ni family matters. Wamekuwa na mushkili kidogo na mme wake, so nadhani ni hasira kwa sasa, ama kufikia kesho atakuwa amejua hatima yake. Ni kidogo tu, ni sahizi imeanza, ama ni maneno tu ya familia. Thank you.
Oh, okay. Thank you. Pole sana Cindy. May God give you comfort in whatever you're going through. Okay, Cindy, sijali.
Cindy, you need some rest, mama.
Unakaa uko so tired, uko torn out. Unatakana tu upumzike for real. Sawa?
Yeah, wacha Cindy apumzike kwa sasa for sure.
Mm.
Yeah.
Mm.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.